Kitu kizuri, ukweli uliokuwepo, hakuna mwana Simba asiofurahishwa kwa Yanga kutolewa, Yaani sisi kufuzu na Yanga kutolewa, furaha kubwa tumeipata Yanga kutolewa kuliko sisi kufuzu, kwa sababu kufuzu sisi ni jambo la kawaida.
Kuliko hata kufuzu robo fainali.
Yaani Simba kufuzu katika michuano ya Kafu ndani ya miaka 24, miaka 27 hii kwetu sisi ni jambo la kawaida.
Ni kama mimi kuja ofisini.
Yaani kama kuja ofisini, kama mtu na kifo, kama mtu kunywa maji, ndio Simba kufuzu. Ila jambo lililotufurahisha sisi Yanga kutolewa ndio jambo ambalo sisi limetupa furaha.
Kukatiwa matumaini yao.
Yaani Jumamosi tulikuwa na furaha kubwa kuliko Jumapili. Yaani Jumamosi tulikuwa na furaha kubwa kuliko siku ya Jumapili. Yaani tulifurahi sana Jumamosi kuliko Jumapili. Na moja ya malengo yetu tuliojiwekea sisi huu msimu kuhakikisha Yanga aendi robo finali. Yaani kuhakikisha.
Nyinyi mlijiwekea hayo malengo?
Malengo ni moja ya malengo. Kwani sisi tunaficha? Hatuwezi kuficha chochote. Moja ya malengo tuliojiwekea sisi Yanga asifuzu kwenda robo finali. Kwenye masuala ya klabu, watu msiokijua jamani, tuacheni unafiki. Klabu hakunaga uzalendo, hata Ulaya kukienda hamna uzalendo wa klabu. Uzalendo upo kwenye timu ya taifa tu. Mimi nikae na uzalendo na Yanga eti kweli mimi kabisa nikae eti mzalendo naishangilia Yanga?